Naam, niko na bondia ama mwanamasumbwi wa nchini Tanzania ambapo chimbuko lake ni mkoani Katavi hii leo, ambapo kikubwa zaidi tunakwenda kuzungumza naye kuhusiana na mchezo huu wa masumbwi, na kumbuke ni moja ya bondia ambaye hadi sasa hivi anamiliki mikanda miwili mikubwa. Cha kwanza zaidi ni kufahamu maendeleo yake katika mchezo huu wa masumbwi, lakini pia kufahamu kwa nini sasa hivi pia yuko kimya sana. Karibu sana.
Asante sana, namshukuru kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuipata nafasi hii ya leo kufika hapa Mpanda Radio FM katika mkoa wetu pendwa kabisa, mkoa wa Katavi. Nimepata furaha sana kufika hapa nyumbani. Yeah.
Ni vizuri zaidi pia kwa mtazamaji ambaye anakutazama kuweza kujitambulisha kwa majina, lakini pia kabla tujaanza kuzungumza yale yote ya kimichezo,
Kwa majina naitwa Pius Mpenda, hali maarufu wengi wanakatavi wananijua kama Ngumi Jiwe. Ndio jina langu pendwa kabisa la nililotoka nalo huko, jina lililonikuza ndio jina lililonifanya kuwa Pius Mpenda sasa, ambapo Dar es Salaam ukiulizia Pius Mpenda wanakuwa wanajua unamlenga mtu gani, lakini Katavi ukimuulizia Ngumi Jiwe wanajua unamlenga mtu gani. Yaani ni binadamu niliyejitengenezea majina mawili tofauti na katika sehemu mbili tofauti tofauti.
Tutazame mafanikio ambayo umeyapata kupitia mchezo huu wa masumbwi.
Mafanikio alhamdulillah. Mimi ni Mkristo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mafanikio ni mengi na siwezi nikazungumza yote na mafanikio gani na mafanikio gani, lakini mafanikio yapo na yanaonekana. Mafanikio yapo, maana unajua palipo na moshi, palipo na moto hapajifichi, moshi lazima uonekane. Kwa hiyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, mafanikio nimeyapata makubwa sana kupitia boxing.
Natamani uweze kutujuza ni mapambano mangapi ambayo umecheza nje ya nchi, lakini pia umeweza kuambulia nini huko?
Mpaka sasa nimepambana mapambano 6 nje ya nchi, ambapo kwa manufaa ni makubwa niliyoyapata kutoka mapambano ya nje ya nchi, sababu kule hata ulipaji wao ni tofauti na ndani, ambapo naweza nikaziorodhesha nchi nilizokwenda. Nchi ya jirani ni Uganda, ambapo ile niweza kutoa taji la dunia la WBU, nilimpiga mpinzani kwa pointi za mizunguko 12 ambaye alikuwa anaitwa Faruku Daku, bondia kutoka Uganda pale pale, lakini anaishi Amsterdam. Lakini pambano lingine lilikuwa ni pambano nililokwenda kucheza Ujerumani, ambapo nilicheza katika mji wa Dusseldorf. Lakini pambano lile niliweza kupoteza, ambalo lilikuwa ni pambano kidogo la mizengwe mizengwe. Kwa hiyo niliweza kupoteza kwa technical knockout ya raundi ya 6. Niliamua kuachia lile pambano kutokana na mizengwe ilikuwa inaendelea chini dhidi ya kona ya mpinzani wangu. Ilikuwa ikimgasi mpinzani wangu kwa sababu kulikuwa kuna mazungumzo wameyafanya pasipo mimi kushirikishwa. Basi niliamua kuivunja ile mechi. Kwa hiyo ikaonekana nimepoteza kwa raundi ya 6 kwa KO. Kwa nilikubali vile nimepoteza nchini Ujerumani. Nchi nyingine nimekwenda nchini Dubai. Nchi Dubai nimepigana na bondia kutoka Morocco ambaye kwa jina wenzetu bwana majina yao kidogo. Bora hata sisi kuna mtu anaitwa Katangala, kuna mtu anaitwa Kamnyangala, kuna mtu anaitwa Kafulungu.
Naam, tuendelee.
Umeona Chingwaba. Kwa hiyo tuna majina yetu ni magumu kidogo lakini yanatambulika. Sasa wenzetu majina yao kidogo yanatatanisha. Kwa hiyo nilipigana naye yule pale raia wa nchi mbili nchini Dubai, ambaye yeye anatokea Morocco ila pia ana uraia wa Ufaransa. Nilipigana naye pale Dubai pambano la mizunguko 8. Nikampiga technical knockout ya raundi ya mwisho. Ya ambayo ilikuwa ni raundi ya 8 na ya mwisho ndio nikashinda pambano lile. Hiyo ni nchi ya tatu. Nchi ya nne nimekwenda Uturuki, ambapo nilikuwa Istanbul, ambapo nilipigana na bondia kutoka Urusi kule kwa bwana Putin, ambapo yeye ile pambano lilikuwa ni pambano la ubingwa tulilopigania ubingwa WBC wa amani, kwa sababu nadhani unajua nani Urusi ilikuwa kidogo ina migogoro pamoja na Ukraine. Sasa baada ya ile migogoro, ile vuguvugu likatulia kidogo, basi waliamua kutengeneza kama kutafuta kama amani fulani. Sasa wakawa wanatafuta balozi. In case nadhani wao walikuwa wamemwandaa bondia wao yule ili aweze kuwa kama balozi pale wa amani, lakini bahati nzuri Bahati ikaangukia Tanzania, bahati ikaangukia Afrika, bahati ikaangukia Katavi. Niliondoka Pius Mpenda kwenda kuchallenge taji la dunia la amani na nikauchukua ubingwa ule. Nilimpiga kwa point ya mizunguko 10. Nchi ya tano nimekwenda Russia kwa bwana Putin kwenyewe. Nilicheza na bondia naye kidogo jina lake Shamili, anaitwa Shamili Kataev. Pambano la mizunguko 10, lile pambano nilipoteza kwa point. Nilipoteza kwa point, lakini unajua anapo kushinda nje kidogo panakuwa pana changamoto. Nilipoteza kwa point. Pambano la tatu, la sita nimekwenda ambapo lenyewe nimecheza mwaka huu. Yes, mwaka huu ambapo nimecheza nchi ya hapa jirani Afrika hapa, Libya, kwa marehemu Muammar Gaddafi. Umeona? Ile pale pambano ilikuwa ni pambano la mizunguko 10 na ilikuwa ni pambano la ubingwa wa Afrika wa WBA, ambapo mgeni rasmi au msimamizi wa pambano alikuwa ni Iron Mike Tyson, ndio alikuja kusimamia pambano lile, na lile pambano nalo pia nilipoteza kwa point, ambapo ni wajaji 2 kwa 1. Nilipoteza kwa point baada kuna mistake kidogo nilifanya, basi jamaa akanipita point pale.
Kwa lugha rahisi ni kwamba mapambano 6, umeshinda mapambano matatu, umepoteza mapambano matatu.
Of course, yes.
Mafanikio haya ndio ambayo yamepelekea pia ulipata nafasi ya kuweza kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya mwanamichezo bora kutoka Baraza la Michezo BMT msimu wa mwaka 2023. Natamani kuweza kufahamu baada ya kuona ile taarifa imetoka pap, umeingia kuwania hizo tuzo na mafanikio haya yakiwa mezani kwako, mapokeo, lakini kuwa hukuweza kuwa chaguo namba moja.
Ndio.
Lakini yapi ambayo kwa upande wako wewe sasa unayafanya kuhakikisha kwamba unarejea huku?
Kwanza kabisa walifanya machaguo kweli. Kwanza moja, nilifurahi kwanza kuingia katika kinyang'anyiro hicho cha mwanamichezo bora wa mwaka nchini Tanzania. Unajua Tanzania kuna wanamichezo wengi. Tanzania kuna wanamichezo wengi. Pia Tanzania kuna michezo mingi. Kuna football, kuna sijui basket, sijui kuna vitu gani, sijui cricket. Kuna michezo mingine naamini hata hapa nikitaja hapa kuna watu haijui. Mfano ukimuuliza Kingwaba, cricket ni mchezo gani? Atabaki anakushangaa. Ila kuna michezo kule mingi nimeikuta kule. Cricket si vitu gani, vitu gani, michezo hivi. Sasa katika ile michezo yote mpaka riadha mpaka kuogelea wameiweka kwenye kundi la michezo. Waliangalia mwanamichezo aliyofanya vyema kwa mwaka mpaka football.